Ikiwa leo ni Disemba 18 ya mwaka 2023, karibu sana mwanamichezo ambaye umeangaza macho yako hapa ROSAM TV na kutaka kujua habari mbalimbali zilizojiri, zinazojiri na zitakazojiri katika michezo na burudani. Zaidi tunaangalia matokeo ya weekend mzima katika ligi kuu ya England kwa michezo 10 ambayo ilipigwa kuanzia Ijumaa ya tarehe 15 mwezi wa 12 2023 mpaka Jumapili ya tarehe 17 mwezi wa 12 ya 2023. Mchezo wa kwanza ulichezwa Ijumaa katika tarehe 15 mwezi wa 12 2023 majira ya saa 5 usiku, huku klabu ya Tottenham Hotspur wakifanikiwa kupata alama tatu katika dimba la City Ground baada ya kuichapa klabu ya Nottingham Forest kwa idadi ya jumla ya magoli 2-0. Magoli hayo yamefungwa na Richarlison dakika ya 45 plus 2, huku Dejan Kulusevski akishindilia msumari wa pili dakika ya 65. Jumamosi ikafuatwa kwa michezo mitano ambapo FC Bournemouth walilazimishwa sare ya goli 1-1 dhidi ya Luton Town, huku Chelsea the Blues wakizindukia darajani baada ya kuichapa klabu ya Sheffield United goli 2-0 kwa magoli ya Cole Palmer dakika ya 54 na Nicolas Jackson dakika 61. Mambo yalienda ovyo kwa Manchester City, wakabanwa mbavu pale Etihad kwa sare ya goli 2-2 dhidi ya Crystal Palace. Newcastle wakiwa St James Park bila huruma wakawatandika 3-0 klabu ya Fulham. Vile vile kwa Everton wakishuhudia wakipata ushindi wa goli 2-0 ugenini pale Turf Moor dhidi ya klabu ya Burnley. Jumapili ilikuwa moto sana kwa michezo minne ya kuvutia. Arsenal wakiwa Emirates kupambana na Brighton and Hove Albion iliwalazimu kusubiria ushindi katika kipindi cha pili kupitia kwa Gabriel Jesus dakika ya 53 na Kai Havertz aliyopigilia msumari wa pili dakika ya 87. Brentford wakiwa nyumbani Gtech Community wakapokea kichapo cha goli 2-1 dhidi ya Aston Villa. Mchezo huo ulitoa jumla ya kadi nyekundu mbili, moja ikienda kwa Ben Mee wa Brentford dakika ya 71 baada ya mwamuzi kujiridhisha na VAR, huku kadi ya pili nyekundu ikienda kwa Boubacar Kamara dakika ya 90 plus 7. Katika mchezo huo ulitawaliwa na ubabe mwingi, jumla ya kadi za njano 12 zilitoka katika kipindi cha pili, lakini zuri zaidi kwa Mbrazili Lucas Paqueta, yeye akitoa asisti za magoli yote matatu.